Ndugu viongozi mlioko hapa, Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na sisi viongozi, kuanzia chama na serikali. Tunavyopewa majukumu, tunapewa majukumu na mamlaka ya kwenda kuwatumikia wananchi, sio kujitumikia sisi wenyewe. Hivyo tunapaswa tukafanye kazi kwa misingi ya sheria, katiba na taratibu. Na ndio maana hapa tuna viapo mbalimbali, tumeviapa vya maadili vipo hapa. Lakini pia tujue, ukishakuwa mkuu wa wilaya au kiongozi wa umma, hasa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ujue tayari hautembei peke yako. Una watu wengi wanaokutizama, mienendo yako, tabia zako, huruka zako, matamshi yako, maneno yako, lakini pia na utashi wako wa kuwaongoza wananchi. Ndio maana unakuta una kamati ya usalama ya wilaya, tuna kamati za usalama za mkoa. Hawapo kwa ajili ya mapambo tu, wapo kwa ajili ya kazi maalum ya kukusaidia wewe mkuu wa wilaya, wewe mkuu wa mkoa, utende majukumu yako vizuri. Ukiviweka kando hivyo vyombo, ujue wewe sio kiongozi. Safari yako itakuwa ni fupi sana. Wakati mwingine utaitwa au watakuomba wajumbe wako wa kamati ya usalama kwamba kuna changamoto 1 2 3 tunaomba tuishughulikie. Utaona kama kero. Ukishindwa kutoa ushirikiano, ujue umeshindwa kufanya kazi. Kwa hivyo mimi niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya mlio hapa leo na wale wanaoendelea. Watu wanasema mimi ni mwenyeji. Kwenye majukumu ya ukuu wa wilaya au ukuu wa mkoa hayana uwenyeji. Kila siku tunajifunza. Usije ukasema kwa sababu mimi nimekuwepo kwenye mfumo miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 10 kwamba unaweza zaidi kuliko aliyoingia leo. Wote ni sawa. Kwa hiyo tukafanye kazi kwa misingi kwamba wewe ni mgeni. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais ametoa majina upya kuonyesha kwamba bado ana imani na wewe ukafanye kazi. Sisi hapa tunajifunza. Kuna jambo jema atalifanya mkuu wa wilaya ambayo ni mgeni, unaiga, unafanya. Nazungumza haya kwa sababu kwenye majukumu haya wote ni waheshimiwa wakuu wa wilaya. Hakuna sehemu andika wa zamani wala wa sasa. Kwa hiyo mjitahidi kufanya kazi kwa ushirikiano, kuheshimu mila za wenyeji ni swala la msingi sana. Tuko kwenye mkoa wa Mbeya, wana mila zao na desturi zao. Ukienda tofauti nao, safari yako itakuwa fupi. Kwenye sehemu ya kuelimisha, nenda kawaelimishe. Kwenye sehemu ya kuwakemea, lakini kwa busara, fanya. Lakini ukiwaambia, ukiwatukana, ni changamoto nyingine. Uongozi ni pamoja na kuelimisha. Elimisha wenzako, wakishaelewa mtaenda pamoja. Kwenye miradi ya maendeleo hatuna masiara. Mheshimiwa Rais anatoa hela nyingi sana, lakini afika mahala huko kwenye hiyo wilaya unakuta mkuu wa wilaya yupo kila siku, anaenda ofisini anarudi, kamati za usalama zipo, wanaenda ofisini wanarudi, lakini miradi imelala. Usiwe mkuu wa wilaya wa namna hii. Wakati mwingine unapewa ukuu wa wilaya, kila kitu unamtegemea mkuu wa mkoa. Umepewa majukumu, umeapishwa na Mheshimiwa Rais, kafanye kazi. Usiwe muoga. Unaogopa kufanya maamuzi, fanya maamuzi. Umepewa kipande, mkuu wa idara anakusumbua, chukua hatua. Huna mamlaka ya kumsimamisha kazi, mwagize mkurugenzi, simamisha kazi, huyu hatoshi, atasimamishwa kazi. Lakini anasema ngoja tumsubiri mkuu wa mkoa atakapofika. Sio sawa. Nendeni mkafanye kazi bila uoga.